Ebana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ. Ni mimi Ngovi Zidon. Sasa ishu kubwa ambayo nimekuja nayo time hii ni ishu ambayo inamhusu mwanamuziki ambaye anakuwa na matukio mengi kila siku ambazo zinakwenda kwa sasa hivi, mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Lakini kuna habari ambayo zinaendelea za chini kwa chini kati ya Harmonize na mtu wake ambaye yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi kwa sasa hivi. Kuna habari ambazo zinasemekana kuwa Harmonize na Sara kama kwa sasa hivi hawako poa hivi, yani uhusiano wao watu haueleweki kama umevunjika hivi, kwa sababu mara kadhaa hapa katikati imeonekana Sara akiwa hatokei kwenye matukio ambayo Harmonize huwa anakuaga, na hii sio kawaida yake, kwa sababu watu huwa wanamuonaga kwenye vitu vingi sana ambavyo Harmonize huwa anakuwepo na Sara naye anakuwepo. Lakini hata kwenye uambasada wa Sayona Twist kipindi kila wakati Harmonize anapata uambasada, Sara kuwa anaonekana kwa hayupo kwenye matukio kama yale, na kuna show zote, kwenye show ambazo Harmonize alikuwa akizifanya pia Sara alikuwa hayupo katika matukio hayo hapo. Sasa mambo mengi huwa yanatokea kwamba Sara, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba Sara ndo mtu ambaye anampa tafu kubwa sana Harmonize, yani anamsupport sana Harmonize kwenye kazi zake, na pia ndio mtu ambaye anampa Harmonize jeuri mpaka Harmonize anaonekana mtu fulani wa kuvimba sana, lakini inasemekana kuwa jeuri hiyo inatokea kwa Sara, na hata mtu ambaye amemshawishi mpaka kutoka WCB ni Sara, na vitu ambavyo vinasemekana chini kwa chini kuwa penzi ndo lilimng'oa WCB Konde Boy. Lakini ukumbuke pia kwa taarifa nyingine zinasemekana kuwa Sara pia ni mtu ambaye amempa vitu vingi sana Harmonize kutokana na studio aliofungua, inasemekana Sara ndo ameifungua. Lakini ukiachana na studio, issue nyingine ni kwamba unaipata Zoom Production ambayo alikuwa akifanya nayo producer director Kenny alikuwa akifanya nao. Ile ni kampuni ambayo inasemekana kuwa Harmonize ndo alianza nayo na Sara ndo mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuipush na ndio kuifanya mambo hayo kama kawaida, na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa kati, business nyingi Sara anaonekana ndo alikuwa akiweka mkono wake, kutokana na Sara ni mtoto wa kishua, ni watu ambao wana pesa nyingi sana, na ndio maana Harmonize kuonekana hapa katikati akiwa na jeuri nyingi sana kutokana na pesa ambazo yuko nazo mpenzi wake. Lakini kuna habari ambazo kwa sasa hivi zinasemekana kuwa Sara na Harmonize kama hawako sawa hivi, yani kama penzi lao linaenda watu hawaelewelewi. Si unajua wabongo bwana akiamua kuchunguza kitu, na wabongo bwana wakiamua kuchunguza ujue wataupata ukweli tu, na Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Kwa hiyo watu wengi wanangojea kuona ni kitu gani ambacho kitatokea hapa katikati. Lakini kutokana na vitu vyote hivyo ambavyo vinakuwa vinaendelea na kusemekana ni kwamba siku hii ya leo Harmonize ameonekana akiwa airport akiwa anaelekea nchini Uganda. Ukumbuke kuwa Harmonize ana show Uganda, lakini katika safari yake hiyo ameongozana na Sara, na Sara ndio mtu ambaye inasemekana kuwa hawako sawa kwenye mahusiano. Lakini hata ukiangalia katika picha ambazo zimezagazagaa kwenye mitandao, kwenye Instagram, kwenye mitandao mingine Facebook na nini, katika safari hiyo ya kuelekea Uganda, ukiangalia wawili yao ukawatazama kwenye sura zao, yani utagundua kama hapa hapa hamna. Hapa hamna. Yani ndio watu fulani wanaonekana kama wako sawa hivi, sura zao ukiziangalia unaweza kujua ama kweli ama ni aje. Maana ukijaribu kumzoom Sara pale, ukamzoom, ukamcheki, ukamrudisha, ukimchukua Harmonize naye ukimzoom, ukimcheki, ukamrudisha, utaona hapa wako sawa, japokuwa walikuwa wako pamoja, lakini inaonekana kama ile minongono minongono nini ya watu kuwa hao jamaa wametengana, naona kama wameamua kui crash kidogo ili mradi waonekane kama wako sawa hivi. Lakini ni issue nyingine ambazo zinaenda. Lakini Harmonize, kitu kingine ambacho kinaonekana kwa sasa hivi, watu wanajaji kuhusu uwezo wake wa kutoa ngoma na uwezo wake wa kuimba. Watu wengi wamekuwa wakimfananisha Harmonize wa sasa hivi ambaye yuko na Konde Gang na Harmonize wa kipindi kile ambaye alikuwa na Wasafi, wakisema kuwa Harmonize kama sasa hivi amekuwa amebadilika na uwezo wake wa mashabiki kama unakuwa unapungua hivi.
kutokana na vitu ambavyo huwa vinaenda. Ikumbuke kuwa Harmonize wa WCB kipindi wakati akiwa anaachia nyimbo ilikuwa 2 days au 3 days viewers milioni 1 ilikuwa ni kawaida sana kupata kipindi kwa WCB Wasafi. Lakini sasa hivi Harmonize kama amedrop hivi, yani ukiangalia nyimbo ambazo anatoa na viewers ambao anapata, na pia ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye anaheshimika sana, yani ni tofauti kabisa. Ni kwa nini unaweza ukaangalia labda hii inatokana na kuwa labda nyimbo zake ambazo anazitoa zinakuwa watu hawazielewi hivi, ama kuna kitu gani ambacho kinafanya mpaka Harmonize anakosa nafasi kubwa sana ya mashabiki wake kumsupport katika mtandao wa YouTube. Lakini watu wanajaribu kumkompeni sasa hivi kati ya Harmonize na Rayvanny. Ukumbuka Rayvanny ameachia albamu yake, na katika albamu hiyo kuna ngoma ambayo inaitwa Tiamo, ni nyimbo ambayo inafanya fresh kinoma noma, na hiyo nyimbo ndani ya 2 days ina viewers milioni 1. Kwa hiyo watu wamekuwa kama wanamjaji Harmonize, inakuwaje? Umetoa nyimbo na siku 6 haijafika hata viewers milioni 1. Kuna nyimbo ambayo ametoa sasa hivi na 6 days lakini ina viewers 400,000 na ushe viewers milioni 1 haijafika. Watu wamekuwa kama wakisema inakuwaje Harmonize, uwezo wako wa kuimba inakuwaje? Au wengine wanasema kwa sababu sasa hivi Harmonize amedrop kutokana na nyimbo zake ambazo anakuwa anazitoa, ni nyimbo ambazo zinakuwa kama kuna mtu ambaye anamsema, yani kuna mtu amemlenga, na ndio maana kitu inamfanya mpaka mashabiki wanakuwa kama hawamuelewi hivi. Sasa hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinaendelea kwa mwanamuziki Harmonize, na watu wanasema kuwa Harmonize na Sara hawako sawa, lakini kingine pia ni kumfananisha Harmonize na Rayvanny kutokana na muziki yao vile ambavyo huwa wanaifanya. Lakini hawa wote ni wasanii wakubwa na wasanii wakubwa ambao wanaitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Wakumbuka ni wasanii ambao wanapendwa sana Afrika, Rayvanny na Harmonize, na pia wanapata mashabiki wengi sana kila siku. Kwa hiyo vinapotokea vitu kama hivyo lazima sisi tudili navyo ili mradi mshabiki uweze kuvipata zaidi, kwa sababu wao ni watu ambao wanadhani unawapenda zaidi. Hii ni Top Level TZ, my name is Ngovi Zedon. Thank you.